Nyinyi mnajua hii project ya Lower Nzoia tulianza pale nyuma karibu miaka 10 iliyopita, na imekuwa na lukumba lukumba hivi, eh? Haijaenda straight, lakini sasa nimeikalia vizuri hii project. Tunataka kumaliza mwaka huu, haipiti tena mwaka huu, mimi namalizana na hii project this year. Sawa sawa. Mpango ya hii project ilikuwa ni tupate ekari 10,000 ya kuzalisha mchele, lakini kufikia sasa ni ekari 1,000 tu peke yake imepatikana, na ndio sababu mimi mwenyewe nimekuja hapa leo kwanza kukamilisha hii dike ambayo tunataka kujenga hapa. Hii dike tumeweka milioni 130 na tunataka ikamilike kwa miezi 2. Nimekubaliana na contractor ambaye anafanya hiyo kazi ya kwamba nitatumana 2 months. Kama hajamaliza hapa nitakuja na kiboko. Ama namna gani? Situmalizane na hii kazi. Vile vile nyinyi mnajua tumefanya ile kazi kubwa ambayo ilianza karibu kilomita 22 tumejenga ile kanal kubwa. Sasa imebaki kilomita 9. Na hiyo kilomita 9 ilikuwa imekosa pesa. Lakini sasa mwaka uliopita nimekimbia, tumetafuta pesa, imepatikana shilingi karibu bilioni 2 na laki 9. Leo nimefika hapa kuanzisha hiyo project. Na mimi nataka hiyo project tukamilishe kabla ya mwisho wa mwaka huu, ndio tumalizane, nyinyi mpate shamba ya kuzalisha mchele, tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Ama namna gani jameni? Si nyinyi mko tayari kuzalisha? Na nyinyi ni watu wa bidii sana. Nyinyi ni watu wa kujitolea sana. Si ni kweli? So ile kazi ambayo imekosea nyinyi ni sisi kutomaliza hii project muweze kuendelea na maisha yenu. Kwanza hii dike nimeambiwa ya kwamba kuna shule pale itazama tusipojenga hii dike, si ndio? Kuna pia mashamba yenu hapa imeloa maji kwa sababu ya backflow ya kutoka kule kwa mto, kule kwa ziwa, si namna hiyo? So hii dike tunataka tukamilishe, mashule yenu iendelee na ile project yenu ya mpunga, kuzalisha mpunga iendelee, lakini ile kazi kubwa nimekuja hapa leo ni kukamilisha ile kilomita 9 imebaki, ndio ekari 10,000 za kuzalisha mchele ipatikane hapa Budalangi. Nyinyi mtafanya bidii nikimaliza hii kazi. Na sikizeni, mimi nataka kumaliza hii kazi before August. Alafu sasa nyinyi muendelee na hiyo kazi nyingine. Hii kazi imengojea hadi miaka 11, sijui tulikuwa tunafanya nini hapa. Tunaelewana? Na nimemwambia waziri, waziri yuko hapa. Mimi nikiona hapa waziri. Sasa wewe Nairobi utawacha kidogo, utakuja kukaa hapa mpaka hii maneno imalizike. Hawa watu wamengojea sana. Si mmengojea sana? Na nimekubaliana na gavana wenu na huyu mtu anaitwa Raphael Wanjala. Huyu Raphael kwanza ni msumbufu sana. Msumbufu sana. Kila siku mara amefika kwa ofisi. Unakumbuka ile maneno ya Lower Nzoia, eh? Anarudi tena anatuma message. Kidogo kidogo ametuma WhatsApp. Kidogo kidogo amefika gate tena. Sasa wewe wachana na mimi, nimefika hapa, hii project nitamaliza ndio tukue marafiki. Ama namna gani? Tunakubaliana watu wa Budalangi? Tumekubaliana? So hii project yenu ndio nimeikujia siku ya leo. Mimi mwenyewe niitazame kwa macho, na nimekubaliana na watu wanga hapa, waziri pamoja na mainjinia na governor wenu na mjumbe wenu. Sasa sisi wote ni team moja, tuhakikisha kwamba hii project inakamilika. Waulile, tumeelewana pamoja? Na vile vile nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya title deeds. Nimepatia nyinyi title deeds ya mashamba yenu, title deeds 1,000 niko nayo, nataka niwapatie. Ndio kila mtu asonge mbele, tuweze kusonga mbele taifa. Vile vile.
mashule pale nilisema tutajenga kama serikali, naenda kuanzisha ujenzi wa hizo mahospitali mashule leo. Vile vile niliwaambia mambo ya stima, si ndio? Nilisema hii stima isiwe starehe ya matajiri, iwe ni haki ya kila Mkenya. Sasa nyinyi watu wa Busia tumewapatia shilingi bilioni 1 na milioni 50. Tuunganishe watu 17,000 wapya kwa huduma ya stima. Na hiyo kazi mimi nakuja kuanzisha kesho, kwa sababu iko Mang'ondo, iko engineer amepatikana, ama inasemekana namna gani, si ndio? Mimi nakuja kuanzisha hiyo kazi hapa Busia kesho, ndio mastima izunguke hapa. Hawa viongozi wetu wote waheshimiwa wabunge wanajua kila constituency tumepatia pesa yao, kila constituency tumepatia contractors wao, ndio nyinyi kama wananchi muweze kufikishiwa stima, ndio tuweze kuondoa koroboi, tuweze kuhakikisha kwamba kila mtu anaishi mahali ambapo inafaa mwananchi wa Kenya kuishi. Tunaelewana? Hiyo kazi mimi narudia hapa Busia kesho. Vile vile mimi niliwaambia ya kwamba mambo ya manyumba, mambo ya markets, kuna markets ambazo tunajenga hapa Busia, markets mpya 5, na nitarudi hapa kwanza Friday, mimi nitakuwa hapa Bumala kwa sababu tunajenga soko kubwa sana pale Bumala ya karibu milioni 300 na kitu, nakuja kuanzisha. Na alafu nitarudi hapa hii masoko yenu kidogo kidogo hii, taongea na huyu governor ndio tuweze kupangana vizuri. Tunataka mkizalisha chakula kule shambani isiharibike. Tuhakikisha kwamba chakula yenu inafika sokoni, imelindwa vizuri, kuna storage, kuna cold room, ndio tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi kama wananchi mkitusaidia kuzalisha mchele na mpango ya serikali ya Kenya, mumesikia mwaka uliopita tulizalisha mahindi ya kutosha, tulizalisha miwa ya kutosha. Sasa imebaki tuzalishe mchele ya kutosha. Mchele bado tunaagiza mchele almost 700,000 metric tons every year. Na ili hali tuko na shamba na tuko na wananchi na watu wa bidii wanaweza kutuzalishia hiyo mchele badala ya sisi kutumia pesa ya Kenya kulipa mchele ya wakulima wa nchi zingine, tulipe mchele ya wakulima wa Kenya. Ama mnasemaje? Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari? Uzuri tumepiga hatua. 2022 tulikuwa na 190,000 metric tons. Mwaka huu tumefikisha 230,000 metric tons. Mpango yangu ni kwamba kabla ya 2027 tuwe tumeongeza 300,000 metric tons. Ndio tupunguze ile tunaagiza kutoka nje. Nyinyi kama wakulima muzalishe, na kati ya miradi ambayo itatusaidia kuongeza mambo ya kuzalisha mchele Kenya ni hii ya Budalangi. And that is why nimekuja hapa makusudi. Na mimi nataka mnihakikishie jameni, nikifanya hii kazi na nyinyi mtafanya sehemu yenu. Mtafanya sehemu yenu. Nikimaliza hii mtazalisha. Unajua kuna watu wananipigia makelele huko Nairobi. Mpaka wanavaa sufuria kwa kichwa ati oh, bei ya chakula imepanda. Sasa niliwauliza, nyinyi mnafikiri chakula inatoka kwa duka ama kwa supermarket? Si lazima mkulima aende shambani? Mtanisaidia jameni, ndio mzalishe chakula. Wale wa Nairobi waache kunipigia makelele. Basi tutaendelea namna hiyo. Na mimi nataka niwashukuru sana. Mimi bado niko hapa kesho, mimi nitakuwa hapa kesho kutwa, kwa sababu tumekubaliana Kenya hatutaki tena migawanyiko na chuki na ukabila. Tunataka sisi wote tuungane kama timu moja. Si mnajua huyu Wanjala alichaguliwa na ODM na ni mtu ya kusumbua. Si mnajua huyu ndugu yangu Mheshimiwa Otuoma, si tulichaguliwa mirengo tofauti, lakini sasa tumeamua sisi ni timu moja ambaye tutafanya kazi kwa pamoja. Tuhakikishe ya kwamba tunasomesha watoto wenu, tunawasaidia kilimo, tunaunganisha stima, tunapanga maendeleo, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Hatuna haja na biashara ya ukabila ama chuki ama migawanyiko. Nyinyi watu wa Budalangi, mnakubali tufanye kazi pamoja ama mnataka tuendelee tutengane? Mnasema tushirikiane pamoja? Hebu ni wale wanasema tushirikiane pamoja. Bas, Sasa wewe Rafael, umesikia wananchi wamesema tufanye kazi pamoja. Si ndio? Na mtamwambia nipeleke polepole. Ananisukuma huyu mtu kama wheelbarrow. Lakini sawa tu, tutamenyana na yeye. So otherwise mimi nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo. Mimi mnajua nawapenda sana. Mimi si mgeni kwenu. Si mimi nimekuja hapa mara nyingi. Eh? Ni vile tu hamjanipanga vizuri. Eh. Mutanipangeko? Eh? Barabara. Sasa nyinyi ndio mnajua maneno. Nilikuwa nafikiri mmesahau. Eh? Lakini mko chonjo nyinyi. Eh? Nilikuwa nakaa nisikie kama oh, kumbe mnajua mambo bado eh? Bas, hiyo mambo ya barabara hapa kwenu hii. Si ndio? Kwenda Ruambwa. Hiyo. Hiyo sasa unajua nikirudi hapa mwezi wa 4 nitarudi na contractor wa kuwajengea na kuwawekea lami hii barabara. Mwezi wa ngapi? So ni mjipange vizuri, na kuna barabara zingine nimeanza kupanga panga kwa sababu unajua hii uchumi ilikuwa imekwama. Sasa kwa miaka miwili nimeifanyia ukarabati, sasa imesimama vizuri. Sasa nimekuja kupanga kazi yenu ya kwenda mbele. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Kuna kazi zingine nimeketi chini na viongozi wenu na tumekubaliana, mimi nikirudi hapa tutakuja kufanya tukiwa pamoja. Kwa hivyo asanteni sana. Si mnajua Deputy President wa Kenya? Huyo muungwana anaitwa Professor Kithure Kindiki. Si ndio? Huyo ndio Deputy President wetu wa Jamhuri ya Kenya. Pia niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Speaker. Si ndio? Speaker wetu wa National Assembly. Hamjamuona? Speaker simama hapa juu, wanataka kuona hii raia wanasema. Haya, huyo muungwana si mnamjua? Mpatie, wanataka awasalimie. Haya, salimia hao wananchi dakika moja, sema.